Wewe ni mchekeshaji, ni mtengeneza maudhui?
Mi ni comedian.
Comedian.
Yeah.
Uko sure mtu yani ukisimama hapa anacheka?
Yani mimi sasa uchekeshaji wangu, mi nachekesha niliowazoea.
Wameelewa. Harmonize, sio usemaga unataka ni Diamond Harmonize?
Eh?
Kipengele tumeenda kwa Harmonize, sio usemaga unataka ushutie pale Konde Village.
Tulitaka kwenda afu nyie si mlinikataa.
Eh. Tuka Hatukukukataa, ndo ulichelewa.
Hivi
Wewe ndo ulichelewa.
sema Mungu mwema, Rick Media mmenikuza mpaka hapa, yani nipo proud sana na hii media, yani kiufupi mlinipa nafasi, nimejifunza vitu vingi sana. Pengine nikasema nimekutana na watu wengi wakati ambao watu wakubwa mpaka kiasi kwamba sasa hivi sishitushwi tena na chochote, ni kwamba nikikuona yani na mbona hata wewe ni kama mimi.
Crazy.
Hainiumizi kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nishaamini kwamba kitu kimoja, nishaamini kwenye maisha atakuja huyu, ataondoka, ataletwa mtu mwingine.
Tanzania tumebarikiwa vipaji vingi sana na kila mtu kupitia kipaji chake aliamua tu njia ambayo atapita ili apate pesa kiuhalali kabisa. Na tumebarikiwa kupewa ma content creators wengi sana kwa Bongo. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu Rick Media pia tumejilelea kipaji chetu cha content creator. Kama umewahi kumuona mtandaoni, anaitwa Kanubo. Kanubo ni zao letu kabisa. Kabla hujamjua Kanubo, sisi tulikuwa naye hapa. Na huyu ni mwandishi wa habari kabisa kabisa, yani ni degree holder ambaye ameamua sasa kusema sasa mimi nitajitafutia pesa zangu kupitia kutengeneza maudhui. So leo nikasema hapana mdogo wangu, kabla hujafika mbali zaidi ya hapo nataka tupige story. So njoo studio tupige story and to inspire vijana wengine. Karibu sana. Leo ni mahojiano yangu mimi na mdogo wangu Kanubo. Tunataka tupige story kuhusiana na game nzima ya utengenezaji maudhui na vitu vyote ambavyo vinahusika huko ndani. Karibu sana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Magic Builders International. Yes, tuko nao hapa kuhakikisha kile ambacho Kanubo anataka kushare na Watanzania kinafika sawa sawa na vile ambavyo anatamani kiwafikie Watanzania. Behind the camera ni kijana wetu tulomlea wenyewe, anaitwa Juma Koba KB Pixel. Kanubo, uko poa?
Naam. Mungu ni mwema.
Umependeza. Yaani umeona t-shirt yako ilivyo na moto hapo?
Asante. Yeah.
Ndio jinsi ambavyo unaonekana, ni moto fire. Karibu sana mdogo wangu.
Asante.
Uko poa?
Asante sana. Mungu ni mwema.
Hivi unakumbuka hiyo mic ndo tulikuwa tunafundishana namna ya kuongea?
Rafudhi kanikataa.
Karibu sana. I'm proud of you by the way.
Asante sana. Asante sana.
I'm proud of you. Kitu unachokifanya ni kikubwa sana. Na ulikuwa unaamini huko tangu zamani?
Na asante. Yani ndo huku huku. Japo pia na utangazaji ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana.
Oh yeah. Lakini ulivyoingia kwenye content creator umeona huku kumenifaa zaidi.
Kosa. Ya, ndo nikoanza kutoboa, yani nikasema hivyo.
Okay. Yeah. Ukasema hela ziko huku kwanza.
Yeah, sure.
Okay. Kwa mtu ambaye hakufahamu kwa mara ya kwanza ndo anakuona leo anasikia Kanubo.
Naam.
Kanubo mbona kama ni jina fulani hivi lenye limebeba watu wengi, yani jina la ukoo. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu bado atasema ni la ukoo pia.
Limekaa kiukoo. Okay.
Mimi jina langu naitwa Nzanie Ayubu Kanubo. Kwa nikatumia tu jina la ukoo kwenye sanaa.
Yaani jina la ukoo ni rahisi kuliko la kwako mwenyewe.
La kwangu. Kwa sababu hata shule nikosoma kwa Nzanie wanashindwa, hata mpenzi anakuhitaji.
Nzanie. Wanasema Kanubo Nzanie. Nzanie maana yake nini?
Nzanie ni kifupi, ilipaswa iwe Nzanie Imana. Yani ikiwa na maana kwamba nimemletea, ni kama zawadi kwa Mungu.
Ndo so wazazi waliona kama umekuja kama zawadi.
Mimi niliwafuata watu na nini wakubwa zangu, na maana wawili wakasema kwamba walifariki kwa kufuatana mmoja kama mimi sio first born.
Wewe ni first born kwani? Okay.
Wapo wengi.
Lakini walizaliwa wengine afu wakafariki.
Kuna wengine wawili ambao yani tena wamefariki, yani kwamba kama wa kwanza siku ya leo, mwingine baada ya siku mbili akafariki.
Walikuwa mapacha?
Hawakuwa mapacha. Kwa walivyofariki hivyo, nadhani mimi nilivyofuata mimi pia ndo ikawa hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mimi sikupaswa kuzaliwa kwenye familia yetu, yani walitaka wafunge kizazi. Sema kwa kuwa alikuwa ni mtoto mmoja wa kiume, mama kagoma kwa maelezo tuliyopewa. Ndo nikazaliwa, kwa ndo nikapewa hilo jina.
Kwani wewe ni wa mwisho?
Sio wa mwisho, nina wadogo zangu.
Ulivyokuja wewe wakanogea. That's nice. That's nice.
Yeah.
Nafurahi kwa sababu naona steps zako, yani tangu unajitafuta Mpaka hapo ulipofikia ni mafanikio kiukweli.
Naam.
Kwa ulikotokea na ulipo sasa hivi ni mafanikio.
Yeah.
Hivi ushawaambia ulikuwa unataka ujiite Ivan?
Mbona hata kuna YouTube yangu inaitwa hivyo hivyo Ivan ya zamani.
Kweli? Hivi ulikuwa unalipendea nini hilo jina?
Yani sijui ni nini. Before mimi nilikuwaga sipendi jina langu bana.
Ulikuwa
Tanzania. Nikana tafuta jina sasa la madem.
wanawake wakupende.
Ehe, ndo nikaa nimejiita hilo jina. Mimi hata
Sema unafanana nalo hata Ivan.
hakuna.
Sio kweli?
Kwa hiyo hivyo then baadaye sasa nadhani wewe ndio uliye ni crush kaniambia hii, hebu tumia jina lingine bana, hiyo sio sawa. Yeye ndo nikaja.
Na nikwambia Kanubo liko sawa tu mbona.
Ehe, ndo nikaanza kutumia hilo Kanubo.
Unajua tunagombana sana na KB. KB anataka kujiita KB, mimi namwambia mbona jina lako limekaa kimauzo kabisa, Juma Koba.
Abadilishe.
Mimi namuita Juma Koba mpaka kalizoea sasa hivi.
Yeah, of course. Nadhani nipo proud sasa hivi na jina ambalo nalitumia. Na wala siogopi kuitwa pia Kanubo.
Na ni zuri, na ni zuri sana, zuri sana.
Asante.
By the way, wakati unaanza kuna kijana ambaye mlikuwa mnafanya naye, Kidege.
Yeah.
Kidege na yeye ni mmoja kati ya wadogo zetu ambao wanafanya vizuri sana kwenye utengenezaji maudhui.
Naam.
Na nafikiri wewe na Kidege una video nyingi sana na Kidege kuliko mtu yeyote, si ndio?
Exactly, yeah.
Lakini sasa hivi hamfanyi kazi wote tena. What's wrong?
Sasa kuhusiana na Kidege nadhani kuna issue kama za ubizi, sijui niseme hivyo, though kwamba kuna vitu vingi hapo katikati vilitokea. Unajua umaarufu unakuja na vitu vingi. Ehe, kosa kuna pesa, kuna nini, kwa kuna ile sometimes mnaanza kutengenezana kama mazingira, kila mmoja anataka kujiona ni mkubwa hivyo nini, kuvimbiana.
Mnavimbiana.
Kwa sasa hilo ni nadhani tatizo lingine ambalo limekuja kujitokeza mpaka tumekuja kuwa hivi. Nadhani mara mwisho mimi na Kidege tushue kushoot Sinza tu hapo. Akaposta kwa collaborate watu wote, mimi haja ni collaborate kwa mimi sijui.
Kwa nini? Ukamuuliza?
Sikumuuliza.
Kulikuwa kabla haja kucollaborate hapo, kulikuwa na vi aspect unaviona kwamba kuna kitu hakiko sawa?
Sijui mimi nisemeje. Unajua bana, tumetofautiana unajua. Mimi nishawahi kupataga before maarufu huko hivi kwenye kone za first year kipindi fulani hivi TikTok pekee.
Nakumbuka.
Nikapotea, nikaja nikaibuka tena. Sasa Kidege nadhani yeye ni mtu ambaye Mungu amembariki kwamba alivyoinuka ni ameinuka mazima.
Moja kwa moja.
Nadhani kwa watu wazima ndo watanielewa hiki kitu ninachokisema sasa hivi kwamba ukipata mafanikio kwenye mtiririko mmoja tu mazima hivi inakuja kutengenezea kitu kama unaweza kujiona utaniambia nini?
Nakuelewa hata mimi.
Si unajua zile unaweza kusahau pia hata watu ambao wametoka nao mbali na nini hivyo, ukaanza kuchukulia tu kawaida, unataka kuwatem kama nao ni mashabiki.
Sawa. Na wewe alikuwa anakufanya kama shabiki?
Siwezi nikasema hivyo, lakini kuna namna ambavyo kama unaona mtu kwamba hakupi yani ile support, na nadhani wewe mwenyewe unaelewa kipindi ambacho mimi nakuja kufanya hapa hivi nani Free, sometimes kwa namwachaga hata ghetto yeye mwenyewe mwenge pale hivi mimi nakuja.
Ushikaji haupo pia. Nakumbuka mlikuwa mnaishi wote.
Hatukuwa tunaishi wote, lakini muda mwingi alikuwa anakaa ghetto kwangu. Kwa sababu alikuwa anakaa Kigamboni kwa kana kuja ghetto. Kwa muda mwingi alikuwa pale. Sasa changamoto nadhani ndio hizo hapo. Pesa kwa namna fulani hivi zinamtengeneza mtu hivyo. Nadhani tutakuaga tu sawa huko mbele kama itakuwa hivyo, kwa sababu sijagombana naye, hatujapishana, hatujafanya, lakini kiufupi ni kwamba tufanyaje tu kazi.
Ilitokea tu hamuwasiliani.
Ilitokeaga tu hivyo automatically.
Zamani ilikuwa inapita muda gani hamjapigiana simu kujuliana hali?
Kila siku, yani lazima, kwa sababu sisi tulikuwa tunashoot kila wakati.
Mlikuwa mnapigiana kila siku?
Na by the way, tunaweza tusipigiane kila siku, lakini kama tuna ratiba, kwa mfano kwa sababu mimi nilikuwepo nipo chuo, Kidege pia alikuwepo chuo, though yeye alikuwa haendiendi sana kipindi kile. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye yupo ghetto, mimi nikaja labda kama ni huku ni field hivyo, nikapiga field zangu nini hivyo. Si kwamba tuna nafasi tunaenda kushoot kama kawaida, baada ya hapo tunaendelea na mambo mengine. Anaenda labda ghetto kwake kule anakaa siku mbili, huku anarudi tena hivyo, yani ndio tulikuwa tunaishi kwa namna hiyo.
Ilibadilika baada ya yeye kuanza kufanya content na content creators waliokuwa, au ilibadilika kipindi gani?
Yani ni kitu ambacho kimekuja tu automatic, kwa sababu mimi nadhani mara ya mwisho kushoot na Kidege ilikuwepo ni mwezi wa ngapi? Kama mwezi wa kwanza hivi tumefanya content fulani hivi, kuna zile content, ni content zake zile za tunavaga suti, zile pale kama za biashara. Tukaifanyia hapo Sinza hivyo. Kwa kwenye collaboration tunaona hani collaborate, yani sio kawaida.
Ndio hiyo ambayo kucollaborate.
Baada ya pale nadhani sikumuuliza.
Ulimuuliza kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unasema si kawaida. Kwa nini kitu si cha kawaida ukumuuliza?
Sasa nadhani kuna issues zingine, kuna vitu vingine, kuna vidalili vidogo vidogo vya kuwepo. Hadi hapo katikati katokeaga siku moja tuna mwanetu anaitwa Wanani. Wanani ndo katukuta mimi na Kidege, yani ile familia sana. Nikamwambiaje Wanani, wewe kama kuna issue ambayo haiko sawa ni vizuri tukazungumza. Labda kuna kitu ambacho kipo sawa. Utamwambia Kidege basi tuongee.
Wanani akaja akaniambia, akasema akipata nafasi, amesema akipata nafasi mtaongea. Sasa mimi ile nikaichukua, akipata tena nafasi.
Sio atafute nafasi.
Ni kwamba ni kama vile mimi natakiwa nifuate ratiba zake sasa.
Ah, ndio hiyo unaitem kama shabiki.
Yani kuna vingi tu nadhani kuna vitu tu ambavyo unaviona mkikutana na mtu the way ambavyo unaweza kwenda naye location hivyo nini usishuti naye unajua. Japo pia kitu kingine
Naenda location ya ushuti naye? Anakataa au?
Sasa si anaelezea content afu then anaambia kwamba naomba huyu na huyu ndo ashoot. Unaelewa?
Wewe usiwepo.
Yani sasa content zinakuwa inahitaji huyu na huyu na huyu nini hivyo. Sometimes inakuwa hivyo. Hiyo ni kawaida. Yenyewe siwezi kusema sijui ni kwa sababu content wakati mwingine kwa zinahitaji huyu na huyu.
Okay.
Kwa hiyo ndo kitu nadhani naweza nikasema kwamba kilitokea kwa namna hiyo. Japokuwa pia mimi mwezi wa 12 nilikujaga na system nyingine. Unajua mimi pia walikuwa wananichukuliaga kama mtu ambaye ni supportive kwa Kidege. Yaani mimi mtu akiniona hivi hanipi heshima yangu kama content creator au kama comedian ambaye anafanya kitu chake.
Anaona ni oh.
Kwa hiyo nikasema hapa itabidi na mimi nishuti sana. Kwenye ile kushuti sana kubadilisha mfumo, kwa sababu pia sometimes nikipost content comment zingine zinakuja wanasema kama Kidege sitaki mimi mtu anifananishe na mtu mwingine, kwa sababu mimi yani mimi nikanubo kwa nini nifananishe na mtu mwingine?
Hiyo naijua, siipendi mimi pia.
Kwa sasa nikabadilisha mfumo mzima. Kwa hiyo unaweza kuangalia content zangu kuanzia mwezi wa 12 mpaka sasa hivi. Ni nafanya kivyangu vyangu tu the way ambavyo ninavyofanya, nafanya vile ambavyo nadhani ninavyotakiwa kufanya. Hivyo. Kwa ile pale pia hivyo na nini nini, sometimes nasikia kwamba kesho atakuwa location mwezi wa kwanza wa pili pale sehemu fulani labda tunaenda. Nikienda pia ni hivyo hivyo tu, yani ni kawaida tu, yani tulijikutaga tu, yani sio kwamba yeye mwenyewe ananitreat hivyo, hata mimi mwenyewe kwamba tuko hivyo tu kawaida.
Anakutreat kama shabiki.
Ndio maisha yakaenda hivyo.
Inakuumiza?
Hata kidogo. Niko sawa.
Ongea real, yani inakuumiza kwa sababu mimi najua how it feels kumpoteza mtu ambaye unajua kuna mbali na kazi, kuna ile labda kitu kimekutokea, yeye ndo anaijua situation, unampigia bana, unakumbuka ile hivi na hivi, oya nimekutana nayo hivi na hivi, hauwezi kumpigia tena sasa hivi.
Hainiumizi kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nishaamini kwamba kitu kimoja, nishaamini kwenye maisha atakuja huyu, ataondoka, ataletwa mtu mwingine. Mimi nachokikataa kwenye maisha yangu tu ni vile kwamba mtu asimame kama Mungu aseme fulani bila mimi hawezi.
Hiyo ndo utaki.
Hiyo ndo sitaki. Kwa sababu hata before nilikuwepo pia nafanya nao content hizi za first year. Zilivyoishaga zile content tulikuwa tunafanya kila mtu content zake. Nikiona mimi ni mzuri sana kwenye kushoot, yani nikiwa namshoot mtu hivi naweza, yani najua sana.
Ah, najua si ushanichapa clip kadhaa hapa.
Sasa kilichokuwa kinatokea hapo ni kwamba wao wakawa wanataka sasa mimi ndo niwe ni washoot, nikiwaambia na content yangu ni shoot hivi. Hawataki, yani kama vile hawataki kusupport content yangu. Ile kana nikata sana. Sasa mimi mwenyewe na njia zangu nataka kupita. Au nikawa nimeshindwa nao kwa namna hiyo. Hadi sasa hivi tunawasiliana lakini sio sana. Kwa hata hivi ninavyosema kwamba hainiumizi ni kwa sababu tu kwamba mimi ninachokiamini. Ukitoka wewe atakuja mtu mwingine, kwa sababu ndio maana unaweza kuona kwamba hakuna kilichoharibika mpaka sasa hivi.
Nakuelewa.
Hakuna kitu kilichoharibika, lakini zaidi undugu ni muhimu kwa sababu watu ambao mmeanza nao, mna hustle nao, mnapambana nao, ni vizuri kuendelea nao pamoja. Kutengeneza gang. Nadhani unaweza kuangalia pia hata watu ambao waliopo karibu, yani wale ambao wamejitenga kwamba wapo karibu, Steve na Ndaro, unaona kuna energy fulani hivi wako nayo.
As a boy.
Akina Asma ya Azaboy na nani na mtumishi hivyo. Sasa sisi nadhani bado umri nao pia sisi bado tupo under 25, kwa bado sisi wadogo.
Nyinyi wadogo.
Kwa kuna hiyo unaka
Lakini upendo unatakiwa uwaongoze hata kama ni wadogo.
nadhani muda ukifika sasa hivyo tutafika hiyo hatua, tutajua kwamba uwe ni brother, uwe ni brother, tuheshimiane, tufanye kazi.
Utoto. Yeah. Kama una kitu kikubwa cha kumwambia ndugu yako, naona umeongea kiutu uzima sana kwamba umri sasa hivi huenda ni wadogo, lakini tutafikia muda fulani tutaona haya mambo hayafai. Kitu chochote ambacho unataka kumwambia brother yako Kidege?
Kuhusiana na Kidege, mimi kitu ambacho naweza nikamwambia, aendelee tu kukaza. Yani hivyo tu iendelee kwamba content aendelee kuchapa kwa wingi, asistishe, energy endelee kuwa nayo ile ile. Kingine tu kwamba atambue unapokuwa na washikaji ambao unapambana nao ndio uishi nao wao, kwa sababu ndio wana ambao umeanza nao, umehustle nao na nini hivyo. Kwa sababu dakika za mwisho tutakavyozidi enda, hata kama mimi sitakusaidia sasa hivi, lakini mbele na huenda ninaweza nikaja kukusaidia, unaelewa. Alafu kitu kingine tena cha msingi zaidi anachotakiwa labda pengine kuelewa ni kwamba kuna watu ambao utakuja kukutana nao kwenye maisha ambao tayari labda pengine ni wakubwa na nini hivyo.
Sawa.
Lakini kuna vitu vyako watakuwa havizingatii kwa sababu hawajui hustle zako chini huku ulivyoanzia wewe wakati una hustle.
Wakati tunashinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni tunashoot tukiwa hatujara, hatujafanya nini hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo natakiwa vielewe tu kwamba washikaji ambao wameanza nao pia wazingatie yani hivyo, kwa sababu hizo ni nafasi tu Mwenyezi Mungu anatupatiaga tu kwamba leo upo juu, kesho unaweza kuwa chini. Nasema hivyo kwa sababu unajua mimi nishafanya kazi nyingi sana za kazi nisha kufanya kazi za nishakuaga winga mimi wa kuuza furniture. Milioni 2-3 hizo nisha kuzishika na zikapoteaga zote.
Kule kule ambako unafanyaga?
Yeah.
Okay.
Kwa nishapataga vihela hela vikapotea. Kwa mimi nadhani kidogo nina heshima ya pesa, ni kwamba naweza nikawa na hela lakini bado nikamheshimu mtu kwa sababu yote nishakutana nayo kwa udogo wangu, kwamba kuna vihela hela nishakuvipata. Kwa hivyo napanda na shuka na nini hivyo. Mimi nadhani hata nikiwa sijui hata na milioni ngapi still bado nitakuwa na mheshimu mtu kwa sababu tayari na hiyo. Lakini kwa Kidege nadhani ni amepata mafanikio moja kwa moja hivyo.
Moja kwa moja.
Kwa sasa nadhani ni kawaida. Na ndio maana siwezi kumlaumu hata kidogo. Ila najua kuna muda tutafikaga tutakuaga sawa. Yeah.
Nimeona sasa hivi unafanya kazi na Katembo.
Yeah.
Katembo umeanza kufanya naye kazi muda gani? Nyinyi ni kundi kwanza?
Sio kundi, tumefanya tu juzi tu hapo.
Ni ile ya juzi tu.
Yeah. Na kuna kundi zingine ambazo sijazipost mbili.
Ile Oh, okay.
Yeah.
So ni mtu ambaye uko naye kwenye kazi.
Nimefanya naye tu kazi, nadhani alikuwepo hapa Dar, arudi nani mkoani.
Ah, ishaenda kwao. Ah, okay. Nikikuangalia wewe zamani ulikuwa una ndoto za kuperform kwenye majukwaa makubwa kama Cheka Tu kwa Koi Mzungu.
Yeah.
Baba Levo pia alikuwa na show yake ile ukaga unaniambia unatafuta nafasi.
Yeah.
Ushawahi kuperform Cheka Tu, right?
Yeah, nisha perform mara moja mwaka jana mwezi wa 5.
Ni nani alikupa nafasi?
Nafasi mimi naendaga rehearsal. Alafu mimi Cheka Tu nimeanza kitambo rehearsal, yani nilivyokujaga tu da 2022. Naanza chuo niliendaga rehearsal kipindi kile ilikuwepo Zoom pale na ni makumbusho. Kwa sasa nimefanya baadaye nikaachaga. Mimi nimefanya hadi matangazo kabisa ya show zao, saidi saidi nilikuwa nazipost, sidhani kama nakumbuka. Kwa sasa nimefanya zile nani matangazo yani ya nani ya voice over yale nilikuwa nafanya. Sikuwa napenda uandishi pia hivyo. Sasa kwa kipindi kile kilichokuwa kinanikata, nilimmeza sana miradi yayo. Kwa
Ah, ulikuwa unaenda kama miradi hayo.
nikipresent vitu naonekana kama natangaza.
Hebu ongea hiyo ya miradi hayo.
Sasa hivi ni muda mrefu.
Ongea nisikie.
Nishairudisha zangu nani rafudhi yangu. Nisharudisha zangu kia changu. Kama miradi yayo sijui nisemeje. Bana mimi sikumbuki.
Wewe ongea, mimi nageukia kwingine.
Yaani nashindwa kwa sababu ni muda mrefu, lakini wao walikuwa wananiambiaga tu hivyo. Kwa maana ongea kama miradi yayo.
Kwamba
Mpaka ndutu akaja akasemaje, bwana nitakupa tangazo la nani, kuna jamaa mmoja anataka tangazo la voice over. Una sauti kali sana ya kutangaza. Sasa mimi ile ilikuwa inanikata, wewe nimekuja kwenye stand up, afu nyewe mnaniambia tena kitu kingine. Nikaacha kwenda.
Ah, ulichukia kwa sababu unaambiwa una sauti nzuri ya kutangaza?
Yani sikuchukia kwa sababu ya hicho kitu. Kilichokuwa kinanifanya mimi nichukie ni vile kuona kwamba nipo kwenye engo nyingine, wanasifia engo nyingine.
Unaniambia engo yangu nyingine.
Yani sawa, ni sawa nije eti kwamba hapa afu useme hivi, sema wewe ni mkali kuchekesha.
Mnanichanganya.
Wakati mimi nilikuwa napambania uandishi wa habari.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Wewe ni mchekeshaji, ni mtengeneza maudhui?
Mimi ni comedian.
Comedian.
Yeah.
Uko sure mtu yani ukisimama hapa anacheka?
Yani mimi sasa uchekeshaji wangu, mimi nachekesha niliowazoea.
Wa maele. Unachekesha uliowazoea?
Mimi nachekeshaga familia yangu. Na tukirudi
Asa utatengenezaje hela?
nadhani ndo yani mimi uchekeshaji wangu. Sasa uwezi siweka kuchekesha tuangaliane hivi tu nikuchekeshe.
Unachekeshaje uliowazoea? Sasa ukienda kwenye show watu wajui.
Hata hizo sasa hizo si seti tu naandika na nina seti kibao ambazo niko nazo hadi sasa hivi.
Hivi unaweza ukanipa akapela ya kichekesho, si unaandika? Unazikumbuka nyingine?
Sasa mimi hizo nishawahi kufa nazo huko nani kwenye Cheka Tu. Sasa zikuchekesha sana na sikufa sana. Japo kuna nyingine pia ambao kuna ambao washawahi kuikataaga hiyo. Wakasema yani nilichapaga wakaniambia eti wewe mbona naenda kama vile na uhalisia wewe. Wasanii wataanza kufuatiliwa. Kuna moja nilitoaga nikasemaje, ni rehearsal hiyo. Nikasema kwamba nchi zilizoendelea huko wanatumiaga watu maarufu, watu wanaouzaga madawa ya kulevya wanatumiaga watu maarufu kuuza madawa ya kulevya, kusafirisha madawa ya kulevya. Yaani sijui wasanii, waimbaji, nini hivyo ndo wanaowatumia. Kibongo bongo kikuwepo wanawatumia na wao wasanii, ingekuwepo Jau, unampa madawa yako Ndaro, anafika pale airport, anafika sehemu ya kukaguliwa, Wewe upo nyuma hivi, mnaangaliana, unamfanyia kwamba kaza. Ndaro na kugeuka sasa, bana kama uviamini njoo chukue bana vimadawa vyako bana. Umeona hivyo. Kwa hiyo nikaga napiga akasema ah hapana bana, hiyo sio sawa.
Sio sawa kweli.
Ni kwa ikaonekana kama vile kwamba wewe nataka kwenda na uhalisia, mwisho watu waanze kuonekana kama vile kwa anayauza ya.
Sio sawa, sio sawa. Na hapo tumeongea Ndaro, tumemtaja Said Saidi na content creators wengine. Ni content creators gani ambao unawakubali wewe kwa Bongo Bongo kwa sasa hivi?
Sasa mimi sijui ndo niko tofauti. Mimi yoyote anayefanya, mimi nikionaga content kali na kukubali. Yaani yoyote kwa sababu okay, content gani?
Content ipi basi ilowahi kukufurahisha ya mtu?
Yaani sasa mimi niseme tu labda nichukue tu kwa in general. Mimi naweza nikasema kwamba mimi ma comedian wote, ya content creators wote wananifurahisha. Yaani mimi nawapendaga tu.
Hivi Kanubo upo kwenye Memkwa?
Na kwenye Memkwa nilikuwepo lakini sasa hivi siendi.
Auende kwa nini?
Sasa kipindi ambapo nilikuwa naenda kuna system ambayo niliingia nayo, yani kwamba Memkwa imeanza kipindi ambacho mimi kuna system pia nilikuwa nimeingia nayo. Though nilikuwa nafuatilia issue za chuo pia zikawa zimenibana, lakini pia kitu kingine kuna system niliingia nayo ya kusema kwamba nilikuwa sielewi, sina hela wakati huo. Sasa hiyo ni real life ya.
Hiyo real life sasa.
Kwa sasa nikawa nimeingia kwenye mfumo nikasema mimi kwa brand yangu nilionayo kuna watu nikiwachekecha hii hela hawezi wakashindwa kutoa. Kwa nikaingia kwenye matangazo, mfumo wa matangazo mengi kujikwamua pale nilipo sasa kwa kipindi kile. Kwa hiyo na ukizingatia tena sasa ni kipindi hicho Memkwa ilikuwa inashutiwa na ni Buza huko huko. Kutoka Goba mpaka
Homeboy kwa kina homeboy.
sasa kutoka Goba mpaka Buza kwa kurequest. Ninasoma
Hata 50,000 unaweza ukafikisha kwenda kurudi.
ni kama sijui 20,000 na ngapi. Kuna kwenda kurudi 40,000 na.
Kwenda kurudi. Sasa 50,000 kabisa.
Umeona? Sasa ukipiga hivyo mahesabu na nini hivyo mimi pia nilikuwa sielewi. Unaona ehe. Kwa nilikuwa na matangazo mengi nikasema ngoja tu nikomae na system yangu. Lakini pia nilikuwa nipo kwenye ndo hapo hivi nimeingia kwenye system ya isolation policy.
Kwani ulikuwa ulipwi?
Wapi Memkwa? Memkwa analipwa.
Sasa au hela ilikuwa haitoshi?
Tunalipwa lakini sasa yani kwa sababu ni baada ya muda kwamba yani ni mwisho wa mwezi sio kama hivyo unafanya, lakini mnapewa nauli kila kitu nini hivyo yani.
Kwamba hapo lazima ujikimu mwenyewe. Lakini wewe ukawa unazionea uchungu tena hizo nauli.
Yani haikuwa hivyo, lakini kitu kilichokuwa kinanifanya mimi sasa na nini nilikuwa tayari nishaingia mikataba unajua na matangazo ya watu.
Muda.
Muda kwa nikawa sina wa kwenda. Matangazo ni mengi lakini sio kwamba kule nilikuwa sina, ilikuwa hivyo. Japo pia na kitu kingine kwamba hizo nauli na nini, mimi naniuma bana.
Yeah. Nani ambaye ulikuwa una vibe naye sana huko Memkwa?
Memkwa mimi nadhani karibu wote, lakini sana sana nikikutana yani mimi nadhani wanangu tu, unajua mimi bana, mimi sijui
Mlikuwa mnakutana na Kidege na mna vibe?
fresh. Alafu by the way tulikuwa tuna request wote wakati mwingine kwenda kurudi hivi.
Hapo ilikuwa before. Oh. Ah, mnakaa wote huko?
Naye anakaa Goba lakini hatukai sehemu moja. Yeah.
Okay. That's nice, man. Okay, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza akasema, ah, huyu mtoto aliacha chuo huyu. Content zake zilizofanya vizuri akapita hivi. Nimekutambulisha ni degree holder.
Yeah.
Brag kwanza, brag watu wajue elimu inalipa.
Itoshe kusema tu kwamba mimi na ithibati jamani. Bachelor of Arts in Mass Communication ninayo.
That's nice. Oh yeah.
Kwa hiyo mimi ni mwandishi wa habari ambaye nina vigezo, natambulika na serikali. Bodi ya ithibati ndio inaitwa. Wananitambua vizuri. Kwa mimi ni msomi na nimemaliza na nimevaa joho. Si, uzuri nilionyesha hadi nani?
Kwa hata pale umepin kwenye post yako kwenye
Lakini pia nilionyesha na jina langu la wale graduate wale ni nini wale? Hao hao.
graduates.
Hao hao.
Sema wahitimu tu, mambo yasiwe mengi.
Hao hao. Na mimi nimo kwa ndo hivyo. Na cheti changu.
Kwa sifikiri unachekesha tu au unatengeneza maudhui tu.
Waseme eti mimi najua nachokifanya.
Kapipi unamjua?
Yeah.
Kapipi na yeye anatamba na degree yake.
Yeah, of course.
So na wewe una degree yako.
Yani ndo hivyo.
Afu si mmesoma chuo kimoja? Kapipi kasoma chuoni kwenu.
Alafu huwezi amini nimemuona siku tu ambao naenda navaa joho.
Ana brag. Ndo hivi mmemaliza pamoja? Kumbe.
Nadhani yeye amepiga sheria, mimi nimepiga masko.
Kapiga sheria.
Yeah.
Tulifanya naye interview pia.
Yeah.
Ah, I'm proud. I'm proud. I'm proud. Okay, Kanubo, kwa yeyote ambaye anataka kufanya kazi na wewe, namna gani anakutana na wewe, una management na nini?
Mimi sina management. Management ni mimi mwenyewe kwa kigezo kifuatacho. Nishawahi kuwapaga watu kazi ya umeneja wakashindwa. Yaani kiufupi ni kwamba Mimi nilichokuja kukiamini ni kwamba mimi ni jeshi ambalo natakiwa nijitafutie mimi mwenyewe, kwa sababu nishokuwapaga watu. Kazi ya meneja, moja ya kazi yake ni kutafuta matangazo, collab labda hizo nini. Mimi kwa sababu mimi hasa yani mimi sana sana nataka matangazo kwa sababu ndo nachokifanya.
Kazi.
Itabidi watu wanisupport, yani mcheke na mimi lakini nipate chochote kitu. Sasa meneja analala.
Ah, wewe ulimpata meneja mbaya, tutafuta meneja.
Hapo sio mmoja, nimetafuta watu watatu.
Uliwapata kwa njia gani?
Na mmoja mpaka afu mmoja yupo na anafanya kazi kwenye moja ya media kubwa tu hapa Bongo.
Yeah. Okay.
Huyo nikampa kazi, akawa busy tena na mambo ya nania vyama tena.
Ah, sasa wewe unatakiwa umpate mtu ambaye kazi yako ndio itakuwa kazi yake maalum.
Haya. Nikampata mshikaji mwingine tena ambaye tulikuwa naye tunasoma wote. Tumemaliza wote, labda niseme hivyo. Nikampa kazi nikamwambia aje hivi tutakuwa natafuta.
Alitaka yeye, wewe ndio ulitaka.
Yeye ndo alikuwa anataka. Yaani before nilivyokuwa naanza na huyu mwingine ambaye anafanya kwenye media kubwa huyo ambaye nimesema, akawa anasema kwamba nifanye naye basi tufanye kazi kwa sababu basi fresh. Nikampa hiyo nafasi baada ya kuona anazingua. Nikampa na yeye hajaleta hata idea hata moja. Baada ya hapo nilivyoona, nikampa mwingine akazingua, nikasema bana, yani kwa sasa hivi mimi mwenyewe nikiona kwamba bana sasa kwa sasa hivi naona hii engagement nilionayo ni kubwa, hii na hii ipo kibiashara.
In short hutaki manager kwa sasa hivi. Okay.
Naangalia kampuni naruka nayo mimi mwenyewe.
Okay. Kwa haraka haraka nataka umpe maua yake mzee Kanubo.
Hiyo ndio shabiki yangu sasa.
Kwa haraka haraka tu maana muda na yenyewe unatutupa mkono.
Labda nichukue tu fursa hii labda huko aliko, kwa sababu shatangulia mbele za haki kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwaga nampenda sana, bado nampenda sana kutoka moyoni, ataendelea kukaa hapa. Hawezi kutoka. Lakini pia kitu kingine ni kwamba yeye ndio role model namba moja kwenye maisha yangu.
Babako mzazi.
Na kitu pekee ambacho namwahidi ni kwamba kwenye mali zake alizowahi kumiliki, mimi kwa sababu nadhani yeye ndio mtu pekee ambaye anayetamani mimi nifanikiwe zaidi hata huko aliko, basi mimi nitakuwa zaidi ya mara milioni ya kile alichowahi kuwa nacho.
Ya mali alizowahi kumiliki.
Yaani mimi naamini nitafikisha hivyo.
Shati lake umelitunza au bado tunafanya content?
Shati niko ile shati sasa, yeah, ile shati sasa nikalitupa.
Nilikwambia liweke.
Niko nalo, nadhani ile atavaa mpaka mjukuu.
Lile ulitunze bana. Sio na afu nimeona umelimodoa.
Liko vile vile.
Mbona kama linakutosha sasa hivi?
Au na nenepa. Nilikuwa nimeishi wakati ule.
Okay. Hivi Ibraah mnawasiliana?
Ibraah, tunawasiliana lakini Ibraah bana ni winga sasa hivi, kwa hiyo yupo busy na mambo yake.
Icon. Oh.
Naona issue za mitandao zilimshinda sijui. Yeah.
Za kutafsiri movie.
Yeye anaona kama sijui zilikuwa zinamchanganya.
Ah, sio mbaya kama wewe unavyosema, hela iingie. Kikubwa hela iingie.
Yani kikubwa hela.
Kanubo, asante kwa kuja. Naamini tutapiga story zaidi na zaidi.
Asante sana.
Hivi Harmonize sio usemaga unataka ni Diamond Harmonize? Kipengele tumeenda kwa Harmonize, sio usemaga unataka ushutie pale Konde Village.
Tulitaka kwenda afu nyie si mlinikataa.
Tuka Hatukukukataa, ndio ulichelewa.
Hivi kweli.
Wewe ndio ulichelewa.
Sema Mungu mwema, Rick Media mmenikuza mpaka hapa, yani nipo proud sana na hii media, yani kiufupi mlinipa nafasi, nimejifunza vitu vingi sana. Pengine nikasema nimekutana na watu wengi wakati ambao watu wakubwa mpaka kiasi kwamba sasa hivi sishitushwi tena na chochote, ni kwamba nikikuona yani na mbona hata wewe ni kama mimi.
Crazy. Okay, Kanubo, asante kwa kuja bana. I hope tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi na tutakuwa tunakutana tunasema, but yeye alikuwa na ndoto mimi nije nimfanyie interview and leo tumetimiza ndoto.
Asante pia.
So, si ndio?
Amina. Yeah.
Ndoto yetu imetimia. Kwa leo umetimiza ndoto yako. I hope mmeenjoy kama ambavyo mimi nimeenjoy kumuinterview mdogo wangu. Anaitwa Kanubo. Make sure unamcheck Instagram, TikTok, Facebook kote mcheck kama Kanubo, lakini pia behind the camera ni Mamen Juma Koba, KB Pixel, mcheki hivyo pia kwenye mitandao yake ya kijamii. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry and this is how we do.